How are you? Assalamu alaikum. Wherever you're watching us from, welcome to another exciting episode of Churchill Show, My Story. And my goodness, what a story we have. Wajua nimepata request nyingi sana sana sana, wasema I say Churchill, Chachili. Swali kutoka Mombasa. Chachili, tuletee hadithi ya this young lady. Now, my guest today, she's just turned 20 years and my goodness, just did her first debut appearance on TV and we all fell in love with her. No wonder tuko hapa Kenya National Museums. She's already in our history books as far as performance and TV is concerned. This is none other than Maria Wakita. Come along with me. Njoo tumtafute Maria Wakita. Great. So here we are. Yasmin Said. Ni Said ama Said?
Ah, it's not said. Said ni kusema.
Said ni ya kusema. Ni si Yasmin Said.
Yangu ni Said. Yeah, Yasmin Said.
Ay, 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 ay. Asante sana kwanza. So many people have been requesting for you. Wengi sana.
Kweli.
Inbox imejaa, lete ule msichana wa Maria. Eh?
I'm here now.
Okay, before we talk about Maria, nani Yasmin nani?
Yasmin is a 20-year-old girl.
20 years.
Yeah, I'm 20. Turning 21 this year actually.
Okay, great. And look at you now.
Yeah.
Ehe. So ulizaliwa wapi? Tupe kaka hadithi.
Yasmin nazaliwa Kibra. So unajua Kibra?
Eh, Kibra naiona.
Ah, hatuwaiona.
Ehe. Naiona vizuri sana.
Yeah, nazaliwa Kibra, nikalelewa Kibra. Nikaenda St. Nicholas Primary School.
Ehe. Ehe.
Yeah, mpaka class 4.
Sasa hiyo iko wapi St. Nicholas?
Iko Woodley sasa.
Woodley sasa. Aha.
Eh, nikaenda St. Nicholas mpaka class 4.
Naam.
Nikamaliza hapo class 4, nikachenjiwa school tena.
Ehe.
Nikaenda Crisco Educational Center.
Yes.
Ushaisikia Crisco?
Crisco nishikasikia.
Yeah, si Crisco Church.
Crisco.
Educational Center.
Yes.
Yeah, nikaenda Crisco Educational Center.
Kulikuwa na nini? Alikuwa Apostle Das ndio alianzisha hiyo church.
Apostle?
Das.
Ah.
Watu wazee watakumbuka hiyo ilikuwa kanisa ya Kristo.
Sasa unataka kusema mimi ni
Wewe bado tuko hapo twa 20.
Yeah, nikaenda Crisco.
So primary ukaenda hiyo Crisco?
Eh, nikaenda Crisco ndo nikamalizia mpaka class 8.
Naam. Okay.
Crisco. Yeah, nikamaliza class 8, then I went to high school of course.
Okay, great.
Yeah. Na high school sasa it was different. Sikusomea Nairobi. Nilisomea Kilifi.
Kilifi.
Yeah, Kilifi Ribe Girls Secondary Girls.
Ribe Girls.
Yeah.
Yeah.
Ribe Girls, it's in Kilifi, Ribe.
Yeah.
Yeah.
That's like the biggest school, eh?
Yeah, one of the biggest school here in Mombasa.
Ribe Girls.
Yeah.
Na nishaisikia.
Ushaisikia Ribe Girls? Ah, unadanganya.
Kilifi na msho hata watu wa Kilifi sahii wafurahi wakisikia umetoka umesomea Ribe.
Eh, nikasoma Ribe Girls.
Naam.
Yeah, nilisomea Ribe Girls.
Ehe.
Yeah.
Ukamalizia hapo.
And nilisoma from Form 1 to Form 4 Ribe Girls.
Yeah. Yes.
And I can actually tell you, I was the first girl from Nairobi in Ribe Girls.
Wow.
Yeah.
So ulikuwa unaangaliwa kama mtu ametoka majuu.
Eh, hata niseme majuu kweli, above majuu.
Eh, above majuu.
Eh, si unajua venye huwa wanasema sijui watu wa city nini nini, yeah.
Ehe, ehe.
So everybody knew me in school because wanasema ule msichana wa Nairobi, si unajua Kiswahili Nairobi si kama Kiswahili ya Coast.
Yeah. Eh.
Eh, Kiswahili ya Nairobi tuko na ile ngangange hizo.
Eh.
So ilikuwa nikiongea kila mtu anajua, wewe si wa huku, eh, wewe ni wa Nairobi.
Eh, ehe.
It was nice. Nilikuwa mtoto mzuri, mtiifu.
Eh.
Yeah. Sikuwa na makesi sijui za nini, but nilikuwa na za kawaida tu, noise making, kulala class, and actually my teachers can tell you I was a very good girl in school.
Yeah. Yeah. And very bright.
Yeah.
Now, were you acting in school?
Mara mbili tu hivi, hiyo drama festival, sijui music festival, mara mbili tu.
Yeah.
Yeah, so nilienda ya kwanza, but and then tunajua hizo vitu huwa kuna practice practice and drama za shule si kama ya huku nje venye iko ya shule munaendaga ile practice like kuna kuwaga na kuchoka, eh, alafu mfanya vitu vigorously nini nini, eh, ni kushout kunini.
Yeah. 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 Ehe. Yeah. Unatoa character. Eh. Uko wapi? Mm.
And then ilikuwa twafanya sana, alafu kuna hiyo kuchoka. Mi sikuwa napenda hiyo kuchoka sana, eh.
Eh. So you didn't participate kwa drama festival?
I did like once or twice hivi and then nikachana nayo cause nilikuwa naona ah, sasa hizi ni kuchoka, ni kuchoka tu.
Eh.
And then in our school tulikuwa tunafika tu, hatufiki national level, tunafika tu hiyo provisional Basi so me I was like, ah, hapana, sitaki kufanya hizi vitu.
Yeah. Usijali, hata mimi nilikuwa nafika division.
Ah, at least mi basi nilikuwa juu.
Eh, ulikuwa mbele, ulikuwa mbele.
Yeah.
Eh?
Eh, nilikuwa nafanya hizo.
Were you talkative in school?
Yeah.
Yeah.
Mi napenda kuongea.
When mtu wa noise maker, eh?
Eh, napenda kuongea, kama siongei nalala, na kama sijalala kuongea, kuongea, kuongea.
Yeah. Kuongea.
Eh.
Ah, sawa sawa.
Lakini si umbea, ni kuongea tu, kupiga story.
Eh. Story.
Eh.
Yeah. Tell me about your parents, your family.
About my parents.
Yeah.
Yeah. I'm born from a family of three kids.
Mm.
Yeah. Mamangu, babangu bado tuishi pamoja.
Yeah.
Eh, sote tuishi pamoja bado.
Eh, mko pamoja.
Mm.
Your dad is from?
Mm. My dad is Kenyan and my mom is Kenyan, but my dad is partly Ugandan and Kenyan.
Okay.
Yeah.
Ah, ndio napata sasa. And now, are you the firstborn?
Eh. Si tuko tu watoto watatu.
Mm-hmm.
Yeah, I'm not the first born. Na sura yangu inakaa kuwa first born ama?
We ni wa katikati ama ya mwisho?
Mi ni mtoto wa wazazi wangu tu.
Eh, eh. Eh, uko hapo tu.
Yeah. Mi niko tu, mimi like I'm proud to be my parents' kid.
Oh, okay. Yeah. So when you told your parents unataka kuact, what was the reaction?
Hey, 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 it was a mixed reaction actually.
Walisemaje? Mm.
You know, my mom amekuwa kwa industry na anaelewa hizi vitu, like she knows.
What do you mean amekuwa kwa industry?
Yeah, she's an editor, so anajua.
Oh.
Yeah, she's an editor, anajua hizi mambo.
Okay.
But my dad alikuwa zile za like hapana, hakuna. Si unajua tu wababa venye wanakuwaga, eh, hakuna kwenda kuact, you have to go to school.
Yes.
If hiyo ndio kenye unataka kufanya, hapana, you have to go to school, hakuna.
Mm.
So my dad was against it at first.
Yeah.
Yeah. But my mom alikuwa tu sawa.
And university?
Actually, I'm to join university this year, September.
Okay. All right. September. What do you want to do?
Yeah. Business management.
Business management.
Yeah.
Ni muhimu sana. Sana sana sana.
Yeah.
Do you sing?
I know I don't.
Ni kuact tu.
Yeah, ni kuact. Na kudance pia niko na moves kiasi kiasi.
Una moves, eh?
Yeah.
Tuta dance tu bado. So when we come back tuta dance na Yasmin, tutafundisha kiasi, eh? Eh, niko na tu left Left foot.
Left foot.
Like tutaona, alafu we get to know how she ended up on Maria, the sensational soap opera, and what's the future. Tukirejea, hebu eleze kama Maria wasiende.
Oya wasi msiende hapo hapo tunakam.
We'll be right back after the break. Welcome back to Churchill Show, the story of Yasmin. I like her second Maria. Sasa Maria hivi.
And then Churchill, see Maria, you spice it up. Maria Wakita.
Maria Wakita.
Ehe.
So how did you find yourself kwa Maria?
Kwa Maria. By the way, it all started when I went for auditions.
Yeah, you were 18 by then.
Uh-uh, 19 now.
19.
Yeah, nilimaliza shule 18.
Yes.
Yeah, sana hiyo ni mwaka ingine 19.
Yeah.
Yeah. Around Feb huko.
Mm-hmm.
Yeah. And
Ilikuwaje?
my experience, oh sorry.
Yeah.
My experience is, I'd say, hey, nashukuru tu Mungu mpaka mahali imefika first of all.
Yeah.
Yeah, so I went for auditions, niliona auditions online.
Mm.
You know, hizi auditions zinakuanga mali nyingi sana.
Yeah.
Kuna za online, kuna zenye za posters tu venye ziko.
Yeah.
Yeah, so mi zangu niliona online.
Uh-huh.
Yeah. And I was like, why wouldn't I try this out? It can be something amazing.
Yeah.
And maybe nishaikuwa hizo kwa drama 1 2 1 2.
Mm.
Ni vitu zenye najua venye zinaenda. So mi nilikuwa najua ni hizo za, unajua si unajua drama zile za kwenda chini ku hizo.
Mm, mm, mm.
Yeah, hizo masolo verses sijui za manini hizo manini. So nilikuwa najua ni hizo vitu.
And then there came the king.
Kumbe yeah. Oh mom, hizo sasa.
Eh, mazina unaingiaga kwa character.
Sasa hapo ndo kazi, so jua lazima you perfect it.
And then, eh, eh.
So mi nikaona kuona nikasema nitaenda.
Mm.
Like nikajiamini nikasema I'll go for this, nitaenda nifanye.
Yeah.
Then hiyo siku nikaenda. Of course I was all nervous, nilikuwa naogopa cause nilienda huko nilikutana na ma big fish manze.
Uh-huh.
Yeah, nikakutana na watu wengi. So nikazile zile ah, hao watu naonanga kwa TV.
Mm.
Wamekuja pia the same thing that I'm going to do.
Yes.
Uongo. Hapana, haiwezi. Hapa nimeuma nje.
Mm.
Nikajiambia hivyo. But nika gain to that courage. Nikaingia huko ndani and I was given the roles.
Yeah.
Nilipewa role ya kwanza.
Yeah.
I act as a tomboy.
Ati tumeenda, tulikuwa wawili actually, tulikuwa tunaingia pair pair. I act as a tomboy, tumeenda kuiba machuma. But huyo dem hataki kuiba. And sasa tulikuwa tumepewa, tulikuwa wasichana wawili. So the irony in it, mi nilikuwa nimevaa dress ndefu na nilikuwa nimefunga mtandio. Haya, alafu huyu dem mwingine alikuwa ndo amevaa sasa kitomboy. Alikuwa by the hata venye anaongea, alikuwa anaongea kitomboy. Sasa niko zile za like, really?
Yeah.
Umeniona hivi na ukamwona hivi, then you switch the roles.
Yeah.
I was like, sawa, nitafanya, mbona nisifanye? Haya, so hivyo nikafanya kwanza and they were like, ah, asante sana. Umefanya.
Hebu show me how you did it.
I was like, cheki, twende twende manzee, twende tuibe. And then sikuwa najua ati watataka hiyo Kiswahili, hiyo sheng sheng nini nini. So I was like, twende manzee tukaibe hizi vitu, hizi machuma ndo zitatusaidia at least leo tuko maunenge nini nini, twende tukule leo. And she's like, hapana, mimi sitaki. Wewe unajua hizi vitu ni mbaya, kuiba si nzuri, sijui nini nini. Ah, and then tukamaliza, tukaenda. So nikitoka, nimefika kwa gate, naona mtu ananifuata nyuma mbio. Nauliza nini mbaya, ati waitwa tena. Niko zile za like, ai, kwa nini nimefanya ama sijafanya vizuri? Nikaenda huko ndani tena and they were like, sasa tunataka kupatia role zingine mbili ufanye. We. I was like, ai, kwani hiyo ya kwanza nimefanya vibaya?
Ehe.
Nikapatiwa tena ingine, nikapewa ya kulia kama mamangu amekufa, sijui nini nini. Mi nikalia.
Hebu fanya.
Ah, really?
Kidogo.
Haikuwagi rahisi tu hivyo ati lia unaanza "Woo!"
Sure.
Ah, no, haikuwangi hivyo. You have to get into character. Yeah, ndo uanze kulia and everything. Nikapewa ingine nikafanya nikamaliza.
Kapewa gani?
Hiyo ingine nilipewa ya nimeota crush. So unajua si watu wanakuanga na macrush. Yeah, like you have a crush on someone. Like umeona mtu akakupendeza. Yes, hebu tuonyeshe venye uta act.
Ah, aha, aha. So assume juu hakuna mtu mwingine, assume unaweza nitumia kama example.
Assume.
Wacha nikupe scenario. So assume sasa tumeachana, hutaki kuniona, kuna kusumbua tu.
Okay. Lakini mbona unsema hiyo?
Eh, sawa.
Kuna zingine pia.
Kaa gani?
Kuna nyingi lakini I'll just do that.
Aya, sawa.
Uh-huh.
So mi niite Bakari ama naitwaje? Yusuf. Naitwaje? Naitwaje?
And haupeagi, like what I understood in the industry, mostly hawapeagi mtu jina hizi zenye zinajulikana like Bakari nini nini. Huwa wanapeana jina to spice it all up. Yeah.
Sa nipe jina basi.
Fanya hivyo hivyo Bakari.
Ah, na wewe ni?
Of course, Amina.
Amina. Aya. So nimekuone, ndio mimi nimekuona.
Okay.
Si uko unatembea alafu nije.
Si niko maybe kwa stage, ha?
So hapo ni kwa stage ya matatu.
Ah, ah, nimevaa hivi nipande matatu lakini.
Oh.
Eh.
So unangoja Uber ama?
Yeah, eh.
Aya, sawa. Aya. Amina. Amina bana. Amina bana.
Unataka nini?
Amina. Naumia.
Waumizwa na nini? Hivi sasa utapumua pumua tu hutozungumza.
Naumizwa na, na moyo wangu umia.
Basi nenda kamwone daktari kama waumia.
Siwezi sema hivyo.
Kwa nini?
So you know what you mean to me.
What do I mean to you? But I thought all this was over between us.
It can't be over.
Why?
We're just starting. Mbona waniacha?
Bakari, Bakari, hivi huelewi Kiswahili? Wataka nizungumze Kizungu, Kichina, wataka nizungumze vipi?
Nikukosea?
Mi hujanikosea, lakini sikutaki tu, sikutaki mwenyewe,
Unitaki. Hivyo tu. Hivyo tu yani. Yani wanichukia tu hivyo.
si ndio? Sijasema na kuchukia maneno yako hayo, mi sijasema.
Amina. Amina. Na mbona unipendi? Mi nakupenda. Aise sana. I had many plans for you.
But you've never showed me the plans. Ama you've never made an effort.
I've tried.
So mi na wewe,
Imeisha hivyo tu.
you know, Bakari, mi nilikupenda na yeah, maybe I think siko sure nakupenda lakini siwezi kuwa na wewe.
It's over.
I guess.
Kwa sababu sina hela.
One of the reasons.
Umependa Deba. Juu hakuna pesa. Sivyo? Pesa ndio zafanya uniache.
Nani anasema pesa?
Pesa zafanya uniache? Amina, ni pesa. Wafuata pesa. Mimi nakupenda na moyo wangu. Tulijuana lini? Kitambo sana. Hivi miaka 4 yote yapotee hivyo kwa sababu ya deba, ati ana pesa juu amenunua gari. Seriously? After all we've been through?
Si lazima mtu maisha yake yaendelee.
No, seriously, look at me, tell me if I meant nothing to you. I meant nothing to you? Seriously, Amina? Hata kusacrifice pesa zangu uende shule? Seriously? Sawa.
Pa.
Sawa. Ah!
Ingine bwana.
Ah, hiyo nkali sana hiyo.
Kumbe you're a good actor hivyo. Sikuwa najua.
Eh, hiyo kali sana. Ah, nipe. Ah, kali sana. Ah, ah.
Ah, sikuwa najua kumbe wajua kuact.
Ah, sijui kuact, nilikuwa jaribu tu hivi.
Eh?
Eh, eh.
Eh, but you're good at it.
Mm. How has the run been? Maria imekuwaje sasa kwako? How has it changed?
Maria.
Yeah.
Maria, of course, kulikuwa na Yasmin, alafu kukaja Maria kaingia kwa maisha ya Yasmin.
Mm.
Unaelewa sasa?
Naam, naam.
Eh. So it hasn't been easy, ndasema hivyo.
Mm.
Kulikuwa na ups and downs kwa Maria and everything, but zote twashukuru Mungu na nashukuru kila mtu mwenye tumekuwa tukifanya kazi nao. And then, at one point I felt like my life changed, kind of changed, of course.
Mm. Yeah.
Yeah, 'cause mambo mengi sana yalikuja after mimi kujoin Maria and everything. Being famous, being known.
How is that, by the way, pale mtaani, your parents, your day to day life imekuwaje sasa?
First of all, my parents, ni mambo ya kawaida, hata hawajui Maria ni nani, hawajui celebrity, ati sijui mambo ya sijui celeb.
Yeah. Celeb.
Kuosha, utaosha vyombo, utatumwa.
Eh, eh,
Wao hawajui hiyo sijui ati yeye ni celebrity.
eh, eh, eh,
Kwanza mamangu akikutuma sijui like mom nimechoka, hata kupiga ati mom nimechoka, we hiyo mambo yako huko nje mimi usiniletee.
eh, eh. Eh, kwa hivyo haukubali uselebu ingie.
Yeah.
This is a nice one.
Ah, hapana hapana hapana. Yeah, it looks beautiful actually.
Mm, mm.
Yeah. Hii ni stone gani ama nini?
Sijui kama ni zile za Kisii Soapstone ama ni gani wamekwaruza hii.
Ah.
Wamekaa vizuri.
Actually, people are talented out here, ona tu.
Yeah, this is also talent.
Yeah.
So na kwenda kwa shop, how is that?
Sure. Mahali mi naishi actually it's, yeah, it's normal size.
This recognition, eh?
You unajua walikuwa washanizoea Yasmin.
Yeah.
Like Yasmin, Yasmin, Yasmin. Bado mi kwao ni Yasmin most of the time.
Yeah.
But ile masiku za kwanza kwanza, so you know I had never told anyone that I'm going to be on TV, sijui ati ndakuwa kwa hii show nini nini.
Mm. Mm. Yeah.
No, mi nilienda tu nikafanya auditions, nikafanya kazi, mambo yakaisha.
Yeah.
Sasa wao wako zile za like, unajua kwanza nilienda kwa duka siku moja.
Yeah. Mm. Yeah.
Na si unajua duka nyingi zinakuwaga na masaini. Sasa like, unajua wewe mimi siku moja nimekuona, sijui kama ni wewe kwa TV ama like kwa TV mimi. Ah ah, hebu angalia vizuri.
Yeah, yeah, yeah. Eh,
Lakini sasa alikuja akasema ni wewe, ni wewe. So siku hizi huwa ana make fun at vitu sasa, ndio huyo Maria tumemwona live live kila time nikienda kwa duka, yeah.
eh, eh, yeah.
But pale nyumbani mtaani it's very normal siku hizi.
Mm. Mm.
They're like nikipita ni of course they'll be Yasmin.
Eh, na watoi?
I'm like yes, mambo. We sasa you know sisi Maria tuli like attention ya watoto tulicapture sana with the dance na ile kwa montage yetu tuko na hizo za Maria Maria, ile watoto na dance na watoto hizo ma odi odi, so niko zile za hey, no si hivi like unakunja hizo ngumi zile za Mbogi Genje zile
Eh? Yeah. Which dance? Ebu dance gani? Hebu nionyeshe. Hebu. Oh, ah, eh, that, za, oh, oh, hivi eh?
yeah, hizo.
Ah, so did you know itakuja kuexplode ikuwe a big big deal?
Honestly, no. Unajua tulikuwa before tuanze kazi tulikuwa tunaambiwa, you know guys, this is going to be a very huge thing. Lakini sasa mi sijai kuwa hapo. Mi nilikuwa tu zile like tutafanya kazi, tutashoot nini nini na itakuwa tu sawa.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaambiwa it might be a very huge thing that hata nyinyi wenyewe hamtaamini.
Yeah.
Yeah, but ilikuwa tu mambo ya kawaida.
Eh?
I didn't know that itakuwa the Maria yenye iko sahi wakitaa.
The Maria wa wa kitaa.
Wakitaa.
Sasa juzi nimeona mmefanya road trip mkaenda Mombasa, Kilifi. How was that?
Actually hiyo Niseme ilikuwa CSR.
Yeah.
Yeah, it was a Maria CSR. Yeah, tuli decide, you know, we have fans all over the country, Mombasa, Kisumu, wapi wapi, all over the country. So and tuli decide kufanya CSR and tulianza na the coast. Yeah, it was an amazing thing. And then uko pia the fans are crazy. Atuko, mi kwanza nilikuwa najua of course fans, nilikuwa tu najua ni wa Nairobi around, sikuwa najua kama Mombasa pia kuna fan base kubwa hivyo. Not only me, but I think kila mtu aliona venye ilikuwa eh. Eh, ilikuwa something huge. And then it was very awesome. Tulikula vizuri na mafans wa Mombasa. Yeah, it was all love.
Ah, niliona hata Governor 001. My friend, I saw that was awesome. Eh.
Yeah, alikuja. We had a dinner party, tukamwalika ya akaja. We decided to give back to the community, to our fans, and then have that moment pia na our fans, because tulienda Mombasa, then we went to Kilifi. Yeah, and tulikuwa na pia sessions in Mombasa, tulienda tukavisit the Likoni School of Blind. Yeah, tukakaa na wao, tukawapatia vyakula, tuka interact na wao, tukafanya michezo michezo kiasi, tukapiga picha na wao. And you know, some of them can't see, but it was amazing seeing them wanasikia sauti and they're like, "Kai, Maria." Manze, mi sikuamini, honestly. And then it's always an emotional thing kuona hivyo.
Yeah, it is. Which was your best scene?
In Maria?
Yeah.
Zote. I love whatever I do on TV.
No, moja moja, ile memorable, Ile unasema, ah, ili come out kabisa, ile ukasema hii imeni
Moja ile kali. I have a couple, but my best one ni ile mamangu anakufa. Yeah, I know watu they can relate on TV with that. So and then it was one of the first scenes zenye nilishoot, like ndo nimeingia industry, ndo nimeanza. And then nilikuwa nafaa, of course mamangu ni mgonjwa, she has been sick all through. Like I do get emotional mpaka saa hii, like kuikumbuka. So ndo nimeingia, mamangu ni mgonjwa, nini nini, and then she's the only person that I have in this world. Yeah. And then kidogo kidogo tumekaa, anadedi. Hey, that thing was so emotional. Eh, nilikuwa like, and then sometimes you know you put yourself in Maria's shoes, like Yasmin. So una get into character mpaka unasahau Yasmin, unakuwa sasa tu Maria Maria. By the way, hiyo ishaini like at a couple of times imeni affect mahali sometimes hata kwa nyumba naambia, "Wewe wafikiri wewe ni Maria hapa?" I'm like, "Oh yeah, I'm not like, siko set, niko home." Yeah, so that scene ndo mamangu analia, alafu tuko kanisani, anakufa, tumekaa at it, and then it was on my birthday. So you can imagine, mamako anakufa siku ya birthday yako. Yeah, that's sad.
It's very Sad.
Yeah. So tume hivyo tuna shoot and then ati siku ya birthday yangu nimeenda church kuomba, amenipeleka church kuomba, afu anakufa hiyo siku. Eh, hiyo scene nililia.
For real.
Ya, nililia mpaka venye tuna cut I was still crying, and then the next scenes zenye tunafaa kushoot ni ya kwenda kaburini, kwenda kumzika, and then you know me being a Muslim and then a Muslim girl, like sijawahi enda makaburini. So I was like, first nilikuwa naogopa kwenda makaburini, sijaienda, and then naona hiyo casket, alafu niko zile like, mama amekufa, eh.
Ikakuingia kabisa.
Mm. I cried for almost a week because hiyo wiki tulikuwa tunashoot hizo scene.
That was heavy.
Yeah. Nikirudi nyumbani kichwa inaniuma, macho, nalala tu. But yeah.
Any fun moment?
Oh, any fun moments in Maria? There was this time nilikuwa mgonjwa and Maria alikuwa mgonjwa, alikuwa ajui ugonjwa ni nini. Kumbe ugonjwa ni mimba na ajui. So there's this time nimekaa Yeah, lakini haikuwa venye Mungu usija unapanga yako, Mungu anapanga yake.
So Maria alikuwa na mimba.
So Maria hiyo time alikuwa na ball, kumbe ajui, so akaanza ile of course symptoms hapo, kichwa, kutapika, nini nini. And then have this nani co-cast anaitwa Rufina, tuna act naye huko ghetto nini. So Rufina akona mtoto wake anaitwa Silas. Silas, sisi tumelelewa mimi, Silas, Rufina na mama yangu, they've been friends, we are neighbors, so ni kama one family. So unajua kwa boma venye huwa ziko. Alafu moso ghetto kuna jirani hapa mbele, kando, nini. Sa Rufina ni jirani yetu hapo. That moment ilipata ananichukia, ananichukia because yeye hapendi wadosi, matajiri. Kumbe pia kuna story yake ya kwa nini hapendi matajiri, na mimi I fell in love with tajiri. Yeah, so hanipendi, like, au matajiri sio watu wazuri, mbona ulienda Ukafall in love na mimi, kila siku nakupeaga advices hapa, nakwambia hivi hivi hivi. So nilikuwa mgonjwa, kwa mgonjwa. So tukishoot hiyo scene, you have to act when ni mgonjwa, nini nini, nimelala. Silas ananiwekaeka sijui kitambaa ya maji. So nikawa nakohoa, kukohoa, nakohoa, nakohoa. Director asemi cut. Nilikohoa mpaka Silas goes like, "Kwani wewe ni mgonjwa kweli ama nini?" Eh.
Sasa ulikuwa unipe challenge ya kudance.
Challenge ya Unajua, acha nikwambie. Niliambiwa na mtu, if you can move ama you can walk, you know how to dance.
You can dance. If you can walk, you can dance.
Yeah, if you can walk, you can dance. Pia I'm sure unajua kudance.
Ah, nipe challenge.
Hai.
Nitajaribu tu hivyo hivyo. Ah, nipe basi.
Mm, kidogo. Acha nikupe ile rahisi yenye I think kila mtu yajua. Si ndio? Like I can put it here.
Ah, ikianguka hapo wajua pale hivi sasa kuna mambo ya ukweli sasa.
Ah, by the way, ndaipata vipi?
Ah, wacha niweke hii hapa.
Ah, si wajua ile ya sukari? Waijua? Eh.
Ehe, na ujua wimbo wenyewe.
Ah, hujui hiyo dance venye ni rahisi.
Aya, aya.
Like you start with your right side, then like and then go to the left side.
So tuangalie hivi sasa. Aya, sawa.
Aya.
Aya, aha.
Eh, like sukari, my sugar sukari.
Ngoja. Ah, sasa ndio nakuja.
Hivi.
Niekelee hii sasa.
Like hivi, no, not ati hivi juu, hivi, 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 then hivi, and then ha, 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 and then like you slow mo.
Aha, hebu. Hebu ienda kwanza alafu nini?
Eh, hivyo. Mimi sijui pia hiyo kuslow mo. Eh, hiyo kushuga sukari. Sawa.
Aya, sawa.
Sawa.
Tuanzie wapi sasa?
Right, of course.
Aya, sawa tu.
Everything you do, you have to start with the right.
Aya, sawa.
Eh, ama wewe ni lefty, mimi sijui.
Mimi ziko na left zote lakini wacha tuanze tu na hiyo right. Aya, aya.
Okay. Sukari, my sugar sukari. And then sukari. Hivyo. Wewe una match. Kwani ulikuwa scout?
Oh, si ni slow motion.
Eh, ni wewe unafanya hivi like una match like like hivyo.
Hakuna slow motion umeona hapo? Oh, so ni slow motion. Yombia.
Hivyo like sukari.
Si sukari. Alafu tunarudia right tena.
Eh, alafu kuna sijui naonaga kuna kukoroga, like sugar sukari, sukari, hivyo, hivyo.
Alafu tunarudia. Slow motion.
Lakini when you dance auimbi, unachoka haraka.
Ah, so nafaa juu nafikiri najua hiyo ndio imefaa.
Mm. Unaona venye unahema juu unaimba.
Ah, waba. Sasa tukirudi unaniongea tuchombeze.
Eh, pole. Eh, ah,
Sawa, tukirudi taratibu. Haya, twende.
okay.
Haya, let's go.
Sawa.
Okay. Welcome back to Churchill Show, the beautiful story of Yasmin Maria
Wakita.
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 So now Maria is over. But it was a beautiful run.
Oh, thank you.
Imela 2 years.
Yeah, almost 2 years.
Yes.
Kwanza ushaiona show yetu?
Nishaona niko na sasa, wachana theme song, niulize acting, niulize
Hebu niimbie tu hiyo theme song kiasi tu. You've never, 'cause hiyo song yetu like almost everyone knows like Maria. Yeah. Unaona wewe hata hujui.
Maria.
Ah, ni venye nimekuambia.
No, sasa nilikuwa nataka kuchukulia pale juu. Ah, Maria Wakita.
Ah,
So imeisha, it was a beautiful run. 1.5 years.
thank you.
So now what next for Yasmin now?
For Yasmin, actually, with Maria, it opened so many doors for me.
Yeah. Yeah.
And saizi currently, I'm an ambassador.
Yeah.
Yeah, brand ambassador. I took advantage of it, actually.
Yeah.
And I started an initiative called Jiamini Initiative.
Jiamini.
Yeah, believing in yourself, basically. Yeah. And with the Jiamini, we give back to the society.
Yeah.
We do CSR, like tumefanya nyingi sana, not only in Nairobi, tumefanya across the country, tumefanya.
Yeah. Yeah.
Of course, charity begins at home. Na lazima urudi kule umetoka. And I started it in Kibra, whereby I met 200 girls and 200 women.
Yeah. Uh-huh.
Tuliwapatia chakula, with well wishers actually, tuliwasaidia.
Yeah.
And then us in that process, we discovered that the girls need to open up and talk. Wasichana wengine kidogo hivi mbili tatu wakanifata, wakanizungumzisha, wakaanza kuniambia, "You know, Maria, saizi wewe ni role model, we look up to you, tunataka kufanya hivi na hivi, mambo fulani na fulani yatusumbua, but we don't have anyone to talk to."
Yeah, yeah.
Yeah, and I had a really long talk with them. So Kawaida hiyo ndio kenye huwa nafanya with Jiamini. I go around, talk to girls, tunajua shida ni wapi, mambo yanawasumbua ama mambo mazuri, whatever advices they want.
Yeah.
Ya tuwazungumza tu sote. And then as we talk to the women, pia tunaelewa pia like mambo yao na watoto wao ni vipi, makwaruzano ama nini huwa wafanya vizuri. And we not only talk to girls, but we talk to Boys too.
To boys. So you Mentor them.
Yeah.
Wow. Unajua kuna swali nisipokuuliza nitaletewa shida sana. Boyfriend.
And again, so you see, I'm just a teenager. Na kuna mambo mengine huwa si priority. Unaona? And then again, I come from a background, I'm a Muslim actually. Says the name, Yasmin Said. Yeah. I'm a Muslim. Na kidini yetu kuwa na boyfriend ni haram. Yeah, ni haram. Halal ni wewe mpaka uolewe. E, uolewe uwe na mume wako. Haya mambo mengine ni kuzini. I know you know what is kuzini. Zina. It's called zina. Yeah. So mambo na boyfriend. Mm-mm. And then you having pia boyfriend, it leads to so many things in this life, and I'm so sure ukiwa mtu mzima you know what is wrong and what is right. So kuna mambo mengine hutaki ya kufanyikia ama kuna mambo mengine ni nzuri. Unaelewa? And then it's all fun and games ikiwa tu hizo mkifurahia and everything, but you never know the outcome nini itafanyika.
Who's mentoring you?
So many people, like watu wengi sana unizungumzisha and mentoring me, and saizi actually huwa nasikiza watu wengi sana, and then of course I pick one or two.
Ajiekea.
Yeah, no, like I know one or two itanisaidia hapa na hapa na hii itanisaidia hapa na hapa, you see, like so many people talk to me, so many people talk to me, but my mentor right now, Brenda Wairimu.
Brenda Wairimu.
Yeah.
Oh, Brenda Wairimu. Yes, yes. That's awesome.
Yeah, Brenda Wairimu. And you know that girl actually, I'd say, I don't know to say a girl, a woman, or a mom.
A lady.
A lady, yeah. She's been in the industry. Amefanya mambo mengi sana. And you know with me ndio nimeingia industry and I want to perfect my act and everything. So when I usually see vipindi zenye amekuwa, wanaona eh, udem si yako sawa manze, anachapa role mpaka kwa zile za like eh, hii huyu alienda shule acting ama it's just talent ama nini? And sometimes I do put myself in her shoes, like nitaona amefanya hii role and I'll be like, mbona mi pia, hebu nijaribu nichape. So like I take a mirror ama I go to the mirror and I'm like na reenact whatever she did.
That's awesome. Ah, umesikia Brenda Wairimu? Now there are so many ladies looking up to you, so many young girls. What do you tell them?
First of all, I'll tell them Mungu yuko. Mungu yuko. Hakuna kitu kwa hii dunia ama kwa hii maisha unapanga wewe, like unapanga yako, but Mungu anakupangia yake. So if you believe in God, Mungu anakufanyia kila kitu. And then just be focused, determined and know what you want in this life. Usidanganywe danganywe pia uko nje, sijui fanya hivi ama hivi. Unajua tunakuwaga na friends, tunakuwaga na watu like leo Churchill leo kama uniambie ABCD. Mwingine aje niambie ABCD. So put one or two together and chukua yenye itakusaidia kwa hii maisha.
So now the future?
Currently saizi, of course I'm going to school. Yeah, I'm going to study brand management, Daystar University. Actually, I'm join this September. And yeah, with the initiative that I started actually, I want it to grow and to perfect it. Yeah, and to the well-wishers out there actually, you can just help not only this organization that I have, but any other enye iko huko nje. Saidia. It only takes a little kusave dignity ya msee.
That's right.
Unaelewa? Yeah.
So Maria Wakita Anakuja Deo.
That's my plan. Kitaa. Hata nakuja wapi?
Deo.
Deo ni wapi?
Ah, utajua Deo ni wapi.
Oh, Deo, Daystar.
Sasa kuna maswali huwa tunauliza hapa.
Quick fire question.
Quick fire. Rahisi tu. Unasema ni hii ama ni hii. For example, ni AFC ama Gor Mahia?
AFC, Gor Mahia. I'm not a fan of football, but definitely I'll go for Gor Mahia.
Gor Mahia. Okay.
Yes.
Education or acting?
Both.
Both.
Yeah, both.
Great. Film or TV?
Both. It's in the same category, so both. Film, TV, both.
Makeup or not?
So sometimes you find people tell you, you look very good without makeup, ama wengine with makeup nini nini. So I don't know, but me personally, I do makeup occasionally, so I'd go without makeup.
Okay, that's beautiful. And watch or phone?
Phone.
Phone.
Yeah.
Anytime. Okay. Politics or sports?
Sports.
Sports, okay? House or car?
Eh, kwani nitazunguka nayo house.
Haya, chapati kima ama chapati madondo?
I'm not a fan of chapati, but I'll go for chapati madondo.
What's your favorite food, by the way?
Spaghetti and mincemeat. Bologna.
Ah, bola nye.
Yes.
Oh, money or books?
I'd go for both because books then money.
Okay.
I'm a money then books.
Okay, great.
Yeah, go for both.
Tumemaliza.
Where?
What's your fear? What do you fear?
Snakes, crocodiles, yani wild animals, but I love the cat family.
Hivi kwamba umeshangaa kweli pale hivi?
Animals. Eh, nilikuwa kweli, wacha nikwambie, kama singekuwa na hizi heels tungepatana kwa gate. Hey, mimi. Hey, man, no.
Ah, Maria Wakita, lazima muone nyoka sasa.
No. Uh-uh.
Lazima tuone nyoka. Hapa National Museum.
Mi nitafaint.
They have a snake park.
Mi nitafaint.
Au utashikiliwa, kuna machela. Tumemaliza.
Bora nikifaint mnipe tu soda na mkate, I'll be fine.
Tumemaliza. Mambo ya ribe hayo sasa. Ah, tumemaliza.
By the way, I love food.
Bye.
So yes, I'm a foodie.
You love food, eh? We ni foodie? Mwambie kwa heri, asanteni kwa kuwatch Churchill Show. Yeah.
Thank you so much guys for tuning in and asante sana kuwatch hadithi yangu ya Churchill Show.
Ah, hatuwezi maliza hivyo. We, hadithi inaendelea.
Tunafaa kusema nini?
The story, Yasmin story has just begun. Thank you so much for joining us. Tumemaliza. Twende tukaone nyoka.
Ah, lakini nyoka. Ai.
Aise, si zimefunguliwa, zimefungiwa.
Eh.
Twende, twenzetu.
Ai, nyoka.
Ah.
Haya, let me face my fears today. Let's do this.
Okay, please, let's go.
Hey. Hapana, no. Mimi nitalia. Hey, no. Uione venye inakaa.
How are you going to face your fears like this?
No. Sinaiona. Si facing, naiona.
Siko kwa kioo.
Naiona.
Just give me your hands.
Which one? Ha! Ha! Mlete tu hivyo, umemlete.
Put your hand like
Mwekelee tu hapa hivi. Ha! Kichwa iko hapa. Ama wekelee hapa. Eh?
Just don't drop the snake.
Hai.
Uki drop what happens? Anaenda.
Assalamu alaikum. Salala. Aya, mchukue. Ha, anatembea bana. Mchukue bana. Ah. Ah, ah, ah.
Me, I cannot.
Ah. Sasa natibu shida za watu. Kurudishiwa M-Pesa. Maria Wakita.
Ah, no.
Wanipenda? Kama wampenda kweli.
Ikifika hapo, aki no.
Ah, ah. Ha, ingekuwa si kwa mapenzi yako singeigusa. Shika.
Asa wait, ni Maria, si ndio?
Haigusi Maria.
Sasa hii unaongea na Yasmin, no. Staki. Ah,
Ndio pendo langu. Pendo langu kwako.
Ah, no, aki. Aki no.
Habari kutumia. Chagusa hapo.
No, guys, naogopa.
Hapo juu, juu, hapa juu, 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 hapa juu.
Naogopa, no, naogopa, no, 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 no.
Twende, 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 twende.
Oh my God.